Tafiti kwenye uongozi na utawala. Ni kwa nini baadhi ya viongozi ambao sisi tunaomsaidia Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Spika na viongozi wengine wa juu huko, wakati mwingine tunaonekana kuto kuelewana elewana huku na kuelewa mipaka ya majukumu yetu? Fanyeni tafiti tumizi, mtusaidie kulifanya taifa hili liwe na viongozi bora wenye tija. Fanyeni tafiti tumizi kwenye maeneo ya TEHAMA. Dunia hii sasa hivi ni ya sayansi na teknolojia. Mheshimiwa Rais anapenda kuwa na utumishi wa umma wa kidijitali. Sasa hivi mifumo ndio itajibu mahitaji ya utumishi wa umma kwa sasa. Fanyeni tafiti, mkuu wa chuo, Mheshimiwa mwenyekiti wa bodi, tuambieni hii mbio ya kukua kwa teknolojia, tufanye nini tuwe na teknolojia sahihi kwa wakati sahihi kwa matumizi sahihi yatakayolifanya taifa hili lisonge mbele, likusanye mapato vizuri. Teknolojia zisimamie mienendo ya haiba na maadili kwa utumishi. Teknolojia ihamasishe uwajibikaji kwenye utumishi wa umma.
Wahitimu kujikinga na vitendo vyote vinavyoashiria uvunjifu wa maadili na amani. Sasa hivi kuna mitandao na kuna kuhamasishana kwingi kwenye mitandao, lakini sisi tunaamini kwamba standing ya watumishi wa umma inafahamika na nyie ambao mmehitimu katika chuo hiki mtaweza kuzingatia.
Na Chuo cha Utumishi wa Umma kilianzishwa kwa madhumuni ya kuwajengea uwezo watumishi wa umma ili kuongeza ufanisi na tija katika utoaji wa huduma kwa umma. Tangu kuanzisha kwake, chuo kimeendelea kufanya vizuri na kimefanya vema katika mambo mengi. Na leo tunapoona 1895, na kwa sababu mama unafahamu tunapokwenda kupindua meza hii idadi ndio itakuwa watumishi wa umma zaidi kuliko watumishi wa umma tarajia au tarajali.
Tunashukuru leo kwa mheshimiwa wetu Jenista Mhagama kuja kututembelea katika mahafali yetu tunavyohitimu katika chuo chetu cha utumishi wa umma. Kwa kweli wametuhusia mambo mengi. Sisi kama watumishi wa umma tukifanikiwa kwenda kwenye sekta zozote binafsi au za serikali, tuendeleze ule utumishi tuliofundishwa kwa maadili yale yale tulioelekezwa tukiwa wakati tunasoma. Asanteni.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.